بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, qala al-Hafidh Ibn Kathir rahimahullah ta'ala fi kitabihi al-Fusul fi Sirati ar-Rasul, faslun fi hadithi Suweyd ibn Samit wa islami Iyas ibn Mu'adh. Baada ya kutaja tukio la Isra wal Mi'raj, na Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa yuanadi kuyanadia makabila akiwaambia, man rajulun yahmiluni ila qaumihi fayamna'uni hatta uballigha risalata rabbi. Man rajulun yahmiluni ila qaumihi fayamna'uni hatta uballigha risalata rabbi. Ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam yasimama kwenye njia za Makka, wale wanaokuja kwenye misafara yuwanadia, nani atanichukua kwa watu wake ili nende nikafikishe risala ya Mola wangu, nikafikishe kile nilichotumwa. Fa inna quraishan qad mana'uni an uballigha risalata rabbi, kwa sababu maQuraish wamenizuia, hawataki nifikishe risala ya Mola wangu. Ikawa kwa hali hiyo wakawaja baadhi ya watu wampuza, wengine wakubali waslimu, kama tulivyoeleza jana, mfano wa kina Dhamad, wengine wakimwona ni wazimu, wengine wakitaka kumsaidia, watu hali tofauti. Kisha sema al-Hafidh, wa kana mimma sana'a Allahu li ansarihi min al-Aws wal Khazraj, na Allah subhanahu wa ta'ala akafanya aliyofanya Allah subhanahu wa ta'ala kwa wale maansar waliomnusuru Mtume sallallahu alayhi wasallam, yani maansari wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, min al-Aws wal Khazraj, katika kabila la Aus na al-Khazraj. Na Aus na Khazraj asili ni mandugu. Aus ni ndugu yake Khazraj, yani hawa ni ndugu wawili, mmoja aitwa Aus, mmoja aitwa Khazraj, ni watoto wa Haritha ibn Tha'laba. Hawa ni watoto wa Haritha ibn Tha'laba. Kwa hiyo hawa ni mandugu tu kwa baba na mama, na mama yao alikuwa akiitwa Qaila binti Amr. Qaila binti Amr ndio waweza ukaona sengine kwenye vitabu vya sira tajwa Banu Qaila. Kitajwa Banu Qaila yani ni al-Ausi wal Khazraj. Hawa walikuwa mandugu, na kulitokea baina yao ushat, yani mambo, yani watu kuzushiana mambo ambayo si ya kweli, yani kama wale wasema wambea. Baina yao kulitokea wambea wakatetesha baina haya makabila mawili ambao asli yao ni ndugu. Allah subhanahu wa ta'ala, hawa Aus na Khazraj kanu yasma'una min hulafaihim min yahudi al-Madina, ilikuwa wakisikia kwa Mayahudi wa Madina. Manake Madina ilikuwa wakiishi Mayahudi na Aus na Khazraj, na hawa wengine ambao ni washirikina walikuwa si Waislamu. Walikuwa wakiwaambia kila siku wale Mayahudi, kwa sababu walikuwa wakisoma kwenye kitabu chao wakijua kwamba kuna nabii sasa hivi atatumilizwa, karibuni atatumilizwa nabii, wakiwaambia anna nabiyyan mab'uthun fi hadha zaman, kuna nabii atatumilizwa kwenye zama zetu hizi. Wayatawaadunahum bihi idha harabuhum, na alikuwa wakikamba kuwapa ahadi, mkipigana na sisi mutaona, inna sanaktulukum ma'ahu qatla adin wa iram, yani sisi tumsubiri tu huu nabii atumilizwe. Mayahudi hao akitumilizwa, basi sisi tutakuwa pamoja na yeye tuwapige kipigo cha Ad na Iram, yani tutawaua vibaya sana. Mayahudi hao wasema huyu mtume akitumilizwa sisi tutakuwa pamoja na yeye tuwapige nyinyi. Na hivyo wao walitarajia kwamba nabii huu atatokamana na wao na Mayahudi. Sasa wao chuki yao baadaye ni kwamba mtume hakuwa katika wao. Hilo ndio walilofanya wamkatae mtume, lakini walijua wazi kwamba huu ni mtume wa kweli na ni mtume wa haki na ni mtume wa mwisho sallallahu alayhi wasallam. Ikawa kila siku waambia maansar Aus na Khazraj hivyo kwamba akitumilizwa huu nabii sisi tutawapiga.
Wa kana al-ansar yahujjuna al-bait, na ilikuwa maansar, yani kabla na hili jina la Ansar ni baada ya kumnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kabla hapo alikuwa hawaiti Ansar. Hawa pia ilikuwa wakifanya hija, wakifanya tawaf, wakifanya hija. Hija iko kabla ya Uislamu, wakati wa jahilia ilikuwa watu wakifanya haji, wakitufu Kaaba lakini uchi na wakizungumza maneno ya shirki. Yani kila kabila lilikuwa na tahlil, yani tahlil na talbia yake khasa, ilikuwa na tahlil na talbia yake khasa. Yani walikuwa wakisema labbaik allahumma labbaik, la labbaik la sharika laka labbaik illa sharikun huwa lak au wama malak, yani hakuna mshirika, yani hatushirikishi isipokuwa yule mshirika ambao wako mwenyewe umemuumba. Yani ama sanamu tunayoabudu yako wewe, si ndio umeyaumba, kwa hiyo tukushirikisha kwa chako mwenyewe. Ilikuwa wakileta talbia hii na uchi. Kwa hiyo watu walikuwa wakifanya haji kabla hapo, na Aus na Khazraj ilikuwa wakienda kufanya haji kama vile Waarabu wa Makka, kama kanat al-Arab tahujuhu, kama vile Waarabu wa Makka walikuwa wakifanya haji. Wa amma al-yahud fala, Mayahudi hawakuwa wakifanya haji kabla ya kutumilizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na baada ya kutumilizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wao hawakuwa wakifanya haji. Sasa Aus na Khazraj washasikia maneno sana kwa Mayahudi kule Madina kwamba kuna mtume atatumilizwa, kuna mtume atatumilizwa. Walipoenda haji Makka, yani haji ya kijahilia, walipofika Makka, falamma raa al-ansaru Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yad'u an-nasa ila Allah ta'ala, alipoona maansar walipoona mtume ndio huyu walingania watu, wakaambiana, yani warau amarati sidq alayhi, wakaona na alama za ukweli zote anazo huyu, si kwamba ni muongo. Wakajua ndio yule tulioambiwa na Mayahudi, ndio huyu sasa. Qalu, wakaambiana, wallahi hadha alladhi tawa'adakum yahudu bihi, huyu ndio yule ambaye Mayahudi wawapatia ahadi kwamba akitumilizwa watakuwa pamoja nao kisha watawapiga nyinyi. Fala yasbiqunnakum ilayhi, basi fanyeni bidii wasiwatangulie, wacha tumkubali sisi awe upande wetu, ili Yahudi wakipigana na sisi, sisi ndio tuna mtume, sio wao kama walivyotuambia. Kwa hiyo wakaambiana hivyo Aus na Khazraj, tumkubalini huyu mtume ili awe katika sisi. Lakini hili wakaambiana, lakini halikutekelezwa kiukamilifu. Wakaambiana tu ndio huyu, ndio huyu. Kisha Al-Hafidh Ibn Kathir akataja kisa cha Suweyd ibn Samit. Wa kana Suweyd ibn Samit akhu Bani Amr ibn Auf ibn al-Aus, huwa alikuwa ni katika Aus. Kwa hiyo wa kwanza kuja Madina ilikuwa ni Aus, lakini hawakumkubali hivyo wingi. Kabila la Aus na hu Suweyd ibn Samit ambaye ni ndugu yake Amr ibn Auf, ama aiywa ni ndugu zake watoto wa Amr ibn Auf. Alipokuja Makka, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamfanyia da'wa. Yeye alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia hebu nisikize Mtume, akamtajia baadhi ya hikam za Luqman kwa mwanawe. Suweyd ibn Samit akawa amuelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam hikma za Kiarabu na hikma zinazonasibishwa kwa Luqman, akimwambia mwanawe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamsikiza mpaka alipomaliza, akamwambia haya maneno yako mazuri, hadha alqaul hasan, lakin saatika bima huwa ahsanu minhu, mimi nitakuletea bora zaidi ya hayo ulioniambia, utanisikiza. Akaambia sema. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamsomea Qur'an, Suweyd ibn Samit akasikiza, kisha akamwambia inna hadha alqaul la hasan, pia haya maneno yako mazuri si mabaya. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamfanyia dawa, akatosheka tu kumwambia inna hadha alqaul la hasan. Kwa hiyo falam yub'id, hakumkataa kumwambia wewe ni mchawi, wala hakumkataa, wala yujib, wala hakujibu, alitosheka akamwambia inna hadha alqaulu la hasan. Akaenda zake kurudi Madina. Thumma sarafa ila almadina faqutila fi ba'dhi hurubihim, Akauliwa kwenye vita. Na hapa ndo wakakhtalifiana, je, alikufa Muislamu ama si Muislamu? Kwa sababu hakumjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam moja kwa moja wala hakumkataa. Lakini wengine wasema alislimu baadaye, aliporudi Madina alifanya nini? Alislimu. Lakini kuna khilaf, hajulikani Suwaid ibn Samit alikufa Muislamu ama si Muislamu. Ndio maana Al-Hafidh Ibn Hajar kwenye Isaba amemtaja kwenye kismu ya nne, yani wale ambao kuna shaka kwenye suhba yao ama Uislamu wao. Na huyu Suwaid alikuwa ni mtoto wa khala ya Abdul Muttalib, mtoto wa khalati ya Abdul Muttalib. Kisha huyu alipoenda zake akaja mwingine katika Maaus, Abul Haisar. Abul Haisar. Na hawa Abul Haisar pia alikuwa ni Aus, katika Aus walikuwa kuna ugomvi baina wao na Khazraj, na Khazraj walikuwa ni wingi kiidadi. Khazraj walikuwa ni wingi kiidadi, Aus ni wachache. Sasa Aus wakatoka na mkubwa wao ni Abul Haisar, wakielekea Makka kwenda kutafuta hilf, kutafuta usaidizi kwa Makureshi wa Makka, yani watafute watu wapate hilfu ili warudi wawapige ndugu zao nani? Khazraj. Kwa hiyo wakatoka Abul Haisar na wenzake kuelekea Makka kutafuta usaidizi wa kuja kuwapiga Khazraj. Alipoenda Makka Abul Haisar ambaye jina lake ni Anas ibn Rafi' fi fityatin min qaumi, alikuwa na watu katika vijana katika watu wake, min bani Abdul Ashhal yatlubuna alhilfa. Walipofika kule Mtume sallallahu alayhi wasallam akawasikia yale wanayoyataka kwamba sisi tunataka tupate nguvu ili tukawapiga Khazraj, Khazraj watatushinda ni wingi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaambia, hal lakum fi khairin mimma ji'tum bihi, je, kuna khairi nyingine ni wape kuliko hiyo mliokujia? Je, siwapeni khairi nyingine kuliko hiyo mliokuja kutafuta vita na kutafuta watu kuwasaidia kwenye vita vya kijahilia? Mtume sallallahu alaihi wasallam fadaahum ila alislam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawalingania kwenye Uislamu. Faqala Iyas ibn Muadh, Iyas ibn Muadh alikuwa ni kijana mdogo katika lile kundi lilokuja kutafuta ile hilf. Kuna kijana pale mdogo alikuwa aitwa Iyas ibn Muadh, kama anavyosema Ibn Kathir, wa kana shaban hadatha, yani alikuwa kijana mdogo kwa umri. Yule kijana yale maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akayapenda, ile dawa ikamwingia yule kijana, akawaambia wale watu, na ni mdogo, akaambia ya qaum hadha wallahi khairun mimma ji'na bihi, wallahi haya ni khairi kuliko yale tuliyoyafuata. Sisi tumfuata mengine, lakini huyu anatuletea khairi zaidi. Kwa hiyo tukubalini. Fadarabahu Abul Haisar, Abul Haisar akampiga. Niwe kijana nyamaza, mtoto mdogo ongea kwa watu wazima. Akampiga, kisha wantaharahu, akamkemea, nyamaza, hakuna kuzungumza, wewe mdogo sana, huna adabu manake. Yani watu wazima sengine waweza kuzungumza neno la haki, lakini kaamba mtoto nyamaza, huna adabu mbele ya watu wazima. Hivi yani ndivyo alivyofanya Abul Haisar, akamnyamazisha huyu kijana na yuko kwenye haki. Akaambia Iyas ibn Muadh nyamaza, akampiga kisha akaambia nyamaza. Fasakat, ikabidi ni mtoto na wao ndo jamaa zake aliokuja nao, ikabidi anyamaze. Thumma lam yatimma lahum alhilf, kisha haikutimia, hawakupata kile walichokuja kukifuata, kwamba kupata watu wa kuwasaidia. Wakabidi fansarafu ila biladihim, wakarudi zao Madina. Ndio waliporudi Madina kukatokea waqa'atu Bu'ath. Waqa'atu Bu'ath, Bu'ath ni sehemu karibu na Madina. Vikatokea vita vikubwa baina al-Aus na Khazraj. Na hii vita baina al-Aus na Khazraj ilikuwa ni kama Kuandaliwa kuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni vile vita ilikuwa ni kheri kiupande mwingine, wakapigana wale wakubwa wakubwa wale makabila wengi wakafa kwenye vita vile, kwa sababu wale kina wangemzuia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wengine kwamba paka sisi tuseme, lakini wale wakubwa wakubwa wakauliwa. Ndio maana kwenye Sahih Bukhari Aisha radhiallahu anha asema kwamba kana yaumu bu'ath yawman qaddamahu Allahu lirasulihi sallallahu alaihi wasallam. Hii siku ya vita hivi ni kama Allah aliitanguliza, ni muqaddima kwa mtume wake kuandaliwa kuja kukubalika kwenye mji wa Madina na watu wote. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wale wakakataa dawa, waliporudi wakapigana wenyewe kwa wenyewe, wakauana wale ashraf na watu, yani iftaraqa malauhum, watu wakatengana. Na siku zote kaida, na ndio kaida ya kilimwengu wasema divide and rule. Sasa hawakudivaidiwa, waliganyana wenyewe. Kwa hiyo watu wakisha kuganyana wakiwa mutashattitin, huwa ni rahisi kuongozwa na mwingine yoyote. Sasa wakawa wamepigana wenyewe, yani wale wakubwa washakufa, yani si kitu kimoja, kila mtu hali yake. Sasa hii ikawa ni kama kuandaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam Aus na Khazraj kupigana kwenye waqa'atu Bu'ath, na ni mandugu tu, si watu wa kando. Wakauliwa wale ashraf suratuhum, wale ashraf wao wakauliwa. Kisha walipopigana vita hivi sasa, Aus walikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wengi hawakuslimu, lakini Khazraj sasa, thumma inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sasa mwaka ama muda mwingine wakaja kwenye mausimu mwingine, laqiya inda al-aqaba fi al-mawsimi nafaran min al-ansar. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikutana na maansar kwenye Aqaba pale. Jamaratul Aqaba ni ile ile ambayo yarushiwa mawe kwenye wakati wa haji, pale pale ndo Aqaba Mina pale. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakutana na maansar sehemu zile, lakini safari hii si Ausi tena, kulluhum min al-Khazraj, na Khazraj tulitaja ndio wingi kuliko Aus. Sasa hawa waliokuja kipindi hichi wote ni Makhazraj, na amewataja Ibn Kathir asema walikuwa ni Abu Umama, As'ad ibn Zurara ibn Ads, na Auf ibn al-Harith ibn Rifa'a, na ni Ibn Afra, na Rafi' ibn Malik ibn al-Ajlan, na Qutba ibn Amir ibn Hadida, na Uqba ibn Amir ibn Nabi, na Jabir ibn Abdullah ibn Ri'ab. Hawa watu wangapi? Sita walikuja. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakutana nao pale Aqaba, fadaahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila alislam. Makhazraj hawakuwa na tabu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowafanyia dawa pale pale, fa aslamu, wote wakaslimu, mubadaratan ila alkhair, walikuwa wapenda khairi, kona hii ni khairi, situpite. Wote sita wakaslimu. Na hii baadhi ya maulama wanahesabu kwamba ndiyo albay'atu alaqaba alula, wengine hawahesabu hii, hawazingatii kwamba hii ilikuwa ni bai'a. Almuhimu wote wakaslimu hawa sita. Thumma raja'u ila almadina, kisha wakarudi Madina. Fada'u ila alislam, wakaanza kulingania Uislamu. Kwa hiyo Uislamu kuenea Madina ni kwa ajili ya hawa watu sita. Wakarudi kwao wakaeneza Uislamu. Fafasha alislamu fiha, Uislamu katapakaa kote Madina. Hatta lam tabqa darun illa waqad dakhalaha alislam, hakuna nyumba yoyote katika Madina isipokuwa Uislamu ushaingia. Kwa hiyo ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asharahisishiwa kazi sallallahu alayhi wasallam. Falamma kana al-aam al-muqbil, sasa ilipofika mwaka uliofuatia sasa, ambao ilikuwa ni mwaka wa 11 baada ya kutumilizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani kabla alhijra bi thalathi sanawat. Falamma kana al-aam al-muqbil jaa minhum 12 rajula, wakaja tena sasa Wale Khazraj tena wakaja tena kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mara hii pale walikuja sita, mara hii wakaja 12. Wakaja 12. As-sittatul awail, sita wale wale wa kwanza. Khala Jabir bin Abdullah ibn Ri'ab, isipokuwa Jabir ibn Abdullah ibn Ri'ab, kwa hiyo yeye ndo hakuweko. Kwa hiyo wale wa sita wa mwanzo walikuja watano. Wa ma'ahum Muadh ibn al-Harith ibn Rifa'a, akaja safari hii na Muadh ibn al-Harith ibn Rifa'a ambaye ni ndugu yake Auf ibn al-Harith ibn Rifa'a aliyokuja mara kwanza. Wa Dhakwan ibn Abd Qais ibn Khalada, na Dhakwan ibn Abd Qais, na huyu qad aqama Dhakwan hadha bi Makkah hatta hajara ila al-Madina. Huyu alipokuja mara hii hakuondoka tena Makkah, alibaki Makkah na Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka watu walipogura kurudi Madina, naye akagura pamoja na waliogura akarudi zao Madina. Ndio kawa yaitwa ni muhajiriyun ansari, ni muhajiri ansari, yani asili yake ni ansar, alimnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam na ni muhajiri kwamba alipokuja hakuondoka tena Makka paka akagura pamoja na muhajirin, kwa hiyo akaitwa muhajiri ansari. Wa Ubada ibn Samit ibn Qais, pia huyu alikuwa katika wale 12. Wa Abu Abdurrahman Yazid ibn Tha'laba. Hawa 10 min al-Khazraj, hawa walikuwa ni 10 kwenye Khazraj. Wa 2 min al-Aus, na wengine wawili walikuwa ni katika Aus. Baada ya vita vyovyote itakavyokuwa bado ni ndugu, vita vishatokea na msafara umetokea, wakafuata msafara hawa wawili katika Aus, nao ni Abul Haytham Malik ibn Tayyihan na Uwaim ibn Sa'ida. Fabaya'u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hii ndio bai'a ya kwanza kiusahihi. Hawa wakampatia bai'a Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba sisi twakupatia bai'a, twakukubali kwa yale unaotaka tukukubali nayo. Akasema Ibn Kathir, ka bai'ati nisa, kama bai'a ya wanawake. Bai'a ya wanawake gani? Ya ayuhan nabiyyu idha ja'aka almu'minatu yubayi'naka ala alla yushrikna billahi shay'a wala yasriqna wala yaznin wala yaqtulna awladahunna wala ya'tina bibuhtanin yaftarinahu bayna aydihinna wa arjulihinna wala ya'sinaka fi ma'ruf fabayi'hunna. Kwa hiyo hawa walimpatia bai'a Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye mambo haya kama ile bai'a ya wanawake. Manake mwanamke akimfanyia bai'a Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hamfanyi bai'a ya vita. Mwanamke hapigani, sio? Hafanyi bai'a ya kivita, yafanya bai'a hii. Kwa hiyo hapa nao hawa wakafanya bai'a hii kwa sababu ilikuwa vita bado havijafaradhisha vita, wakafanya bai'a hii kwamba watamtii Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa maaruf, hawatazini, hata hawataiba, hawatafanya maasi ya aina yote ambayo sheria ya Kiislamu yakataza. Yani wakamfanyia bai'a Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye kufuata ahkam na sheria ya Kiislamu. Na hapa ilikuwa lam yakun amrun bilqitali ba'du, ilikuwa bado haijafaradhishwa yani jambo la kivita, ilikuwa bado hakujawekwa vita. Hawa walipomfanyia bai'a 12 sasa, falamma nsarafu ila almadina, walipoelekea zao Madina, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuacha hivi hivi, ni wageni kwenye Uislamu, hawajui chochote katika sheria za Kiislamu. Kuna vijana walioketi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kina Mus'ab ibn Umair, kina Amr ibn Ummi Maktum, ni vijana waliostafidi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wameishi naye wakapata ilmu. Mtume sallallahu alaihi wasallam walipokuwa warudi zao Madina, akawaambia nendeni na Amr ibn Maktum na Mus'ab ibn Umair, hawa wachukueni, watawafundisha Qur'ani. Yuallimani man aslama minhum alquran, mtu akislimu huko pia huu ndo atakuwa yamfuza Qur'an. Na hii pia kuonesha kwamba mtu akislimu hafai kuachwa, hafai kuachwa, afaa afunzwe dini. Lakini utapata mtu yaslimu yapigishwa shahada kisha ndio imekwisha hivyo, yani pambana na hali yako, manake shori zako. Yafaa mtu akislimu apangiwe mikakati ya kusomeshwa dini yake baada ya kuslimu, asiachwe. Kwa Kwa hiyo mtu ukiwa wamslimisha sio kwamba umemaliza. Yaani ukiwa wamslimisha mtu hujamaliza, kwamba ushamslimisha bwana namslimisha, mfunze sasa. Na kama hujui kumfunza, mtafutie mtu atakayemfunza dini yake, usimwache hivyo hivyo. Hivi ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyofanya, akamtuma Amr ibn Umm Maktum na Mus'ab ibn Umair, hawa watafunza watu Qur'ani wakislimu, wayaduani ila Allahi azza wa jal, na walinganie watu wafanye da'wa Madina. Fanazala ala Abi Umama As'ad ibn Zurara, wakashukia yani wakawa wageni wa As'ad ibn Zurara. Abu Umama yeye ndo akawakaribisha Mus'ab ibn Umair na Amr ibn Ummi Maktum, wakashukia kwake akawakaribisha. Wakana Mus'ab ibn Umair, na Mus'ab ibn Umair huyu kijana mdogo ilikuwa ndio ya ummuhum, ilikuwa ndio imamu wao, kwa ni mjuzi zaidi kwa Qur'ani kuliko Amr ibn Ummi Maktum, akawa yeye ndio yuwaswalisha watu. Waqad jamaa bihim yawman bil arba'ina nafsa, yani siku moja akawaswalisha Jumua, walikuwa takriban watu 40, akawaswalisha Ijumaa, yani jamaa bihim, yani salla bihim salata aljumua, walikuwa watu 40. Ndio hii wakachukua baadhi ya ulama ash-Shafi'iyya kwamba sala ya Ijumaa haitimii isipokuwa kwa watu 40, lakini usahihi hata kwa watu wawili sala ya Jumaa yasalika. Almuhim, fa aslama ala yadayhima basharun kathir, wakaslimu kupitia hawa vijana wawili Mus'ab ibn Umair na mwenzake, watu wengi sana wakaslimu. Minhum Usaid ibn Hudair, na Usaid ibn Hudair ilikuwa ni mkubwa, yani kwa kabila wakitabiriwa ni watu wazito. Wa Saad ibn Muadh, hawa wakaslimu na ni watu wakubwa, wakislimu hawa ni sahali kwa wengine kufanya nini? Kuslimu. Wa aslama biislamihima yawma idhin jamia bani Abdul Ashhal, hawa walikuwa ni wakubwa wa kabila la Abdul Ashhal, Saad ibn Muadh na Usaid ibn Hudair. Waliposlimu watu wote wa kabila la Abdul Ashhal wakaslimu. Kwa kuslimu wakubwa wao nao wakaslimu, arrijal wan nisa, waume kwa wake, illa al-Usairam, isipokuwa Usairam huyu jina lake ni Amr ibn Thabit ibn Waqsh, huyu hakuslimu na ni katika kabila la Bani Abdul Ashhal. Alislimu baadaye, fa innahu ta'akhkhara islamuhu ila yaumi Uhud, alichelewa kuslimu mpaka siku ya Uhud. Fa aslama yawma idhin, siku ya Uhud ile vita ndio leo, yeye ndo akafanya nini? Akaslimu. Wa qatala, na akaenda vitani akapigana. Faqutila qabla an yasjuda lillahi sajda, akauliwa kabla ya kufanya amali yoyote, na meslimu akaingia vitani kabisa akafa. Fa akhbara anhu an-nabi sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ilivyo kwenye Sahih Bukhari akaelezea akasema, amila qalilan wa ujira kathira, amefanya tu kidogo. Amefanya nini? Ameslimu. Amefanya maneno ni amala, na kukiri kwa moyo pia ni amal, amalul qalb. Kwa amefanya kidogo na amepata ujra mwingi. Kwa hiyo Usairam Amr ibn Thabit ibn Waqsh hakufanya chochote kwenye Uislamu zaidi ya kuslimu, na baada ya kuslimu tu akafariki radhiyallahu ta'ala anhu, akawa ni mtu wa janna na hajafanya chochote, hajasujudu hata sijda moja. Na mfano wa huyu ni yule Rakib. Al-Hafidh Ibn Kathir ametaja kwenye tafsiri yake baada ya aya alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulm ulaika lahumul amn wa hum muhtadun, ametaja qissa wa jawada isnada. Asema yule Rakib aliyokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ampanda kipando chake kawa yazunguka yamtafuta Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masahaba wakaambia kama ambaye huyu yakusudia wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia wataka nini? Akaambia namtaka Rasulullah. Akaambia asabtahu, umempata, ndio mimi yani. Akamwambia akhbirni anil iman au allimni mal iman, hebu nifunze iman ni nini. Akamwambia al-iman an tashhada an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah wa tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubi. Akamtajia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipomaliza akamwambia aqrartu, aqrartu, nimekubali.
Pale pale baada ya kusema aqrartu, yule ngamia wake akamwangusha, akampiga teke, akafariki pale pale. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwangalia yule mtu, kisha akawageukia masahaba wake akawaambia, raaitu malakaini yadussani ala famihi athimar min thimari aljanna, nimeona malaika wawili wakimuingiza kwenye mdomo wake matunda katika matunda ya peponi. Fa innahu mata jaw'ana, huwa alikufa alikuwa na njaa. Kisha akasema huyu mkitaka kuangalia katika watu wa janna, alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulm, muangalieni huyu. Kwa huyo hakufanya kwenye Uislamu isipokuwa kauli yake aqrartu, hivyo tu akafa na akaingia peponi, akawa ni watu wa janna. Dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha wallahu dhul fadli alazim. Tutasimamia hapo insha Allah, tutakuja kuendelea katika wiki inayofuatia. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.